Babu tasmiyati wa tasatturi inda aljimaa. Leo tutazungumzia adabu aljimaa katika milango ambayo imo katika kitabu Nikah. Hadithi nambari 3275. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala law anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana fa in qaddara bainahuma fi dhalika waladun lan yadhurra dhalika alwalada ash-shaytanu abadan. Rawahu jamaa illa an-Nasai. Hadithi hii kaipokea Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, na ni maarufu Abdullah bin Abbas, na tunajua kwamba hadithi zake ni 1660. Lakini babake pia ni mtu mashuhuri, Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ammi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtu muhimu. Kidogo tukumbuke tu kwamba Al-Abbas bin Abdul Muttalib, watu wanasema moto hauzai moto, unazaa majivu, lakini hapa moto umezaa moto, kwa sababu Al-Abbas naye alikuwa ni mtu muhimu. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na Abdullah ni ndugu kwa baba tu, lakini Al-Abbas, nakusudia Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Al-Abbas bin Abdul Muttalib yeye na Abdullah bin Abdul Muttalib ni ndugu kwa baba tu. So mama yake huyo ni Bibi Nutaila, na kisa chake maarufu inajulikana hivyo kwamba mama yake katika wanawake maarufu kwa sababu aliweka nadhiri kuivisha Al-Kaaba hariri, kutokana alipokuwa mwanawe huyo Al-Abbas kapotea, ikawa anamtafuta mpaka alipopatikana, akatimiza nadhiri yake, akawaivisha Al-Kaaba hariri, akawa ndo mtu wa kwanza ambaye ameipamba Al-Kaaba. Huyu mamake Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Bibi Nutaila. Ni maarufu kwamba ami zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 10 na walioslimu ni wawili tu, ni huyu Al-Abbas na mwingine Hamza. Na anajulikana Abu Lahab vile vile katika ami zake, lakini alikuwa hana msimamo mzuri katika Uislamu. Lakini Abu Talib ndio alikuwa ni msaidizi mkubwa, japo hakujaliwa kusilimu, hilo linajulikana. Al-Abbas alikuwa ni mkubwa kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili au mitatu. Kuna usemi wanaosema kwamba ni ndugu yake wa kunyonya, lakini haya ni masaili na khilafu, wengine wanasema sio kweli. Yeye pekee akapokea hadithi 33. Nimesema mwanaye kapokea hadithi 1660 na yeye Al-Abbas naye pia akapokea hadithi 33. Al-Abbas bin Abdul Muttalib alishiriki wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka mikakati ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, alipokuwa anazungumza na watu Madina, Ansar Madina, yeye alikuwepo na alitoa maneno mazuri sana kumtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nahakikisha nyinyi mtaweza kumlinda mtoto wetu, kama hamwezi kumlinda sisi hatujashindwa kumlinda hapa. Lakini wale wakaahidi kwamba sisi bwana tunao uwezo kumlinda na hame tu kutoka Maka hadi Madina. Kuna wanaosema kwamba wakati huo Al-Abbas alikuwa hajasilimu bado, lakini wengine wanasema alikuwa kaslimu sirran, lakini yote yamekubalika, yamo katika vitabu vya tarikhi. Alihudhuria vile vile Al-Abbas katika vita vya Badr, na wanasema wengine alihudhuria alikuwa ni kafiri bado hajasilimu, lakini wengine wanasema yeye alikuwa kaslimu kaficha Uislamu wake, sasa kalazimishwa na watu wa Maka lazima ashiriki katika jihadi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu muhimu katika wazee wa Maka na katika viongozi wakuu katika eneo la Maka. Al-Abbas bin Abdul Muttalib baadaye akabaki Maka, akataka kuhama kuja Madina kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Bwana Mtume alimwambia maqamuka ya ammi bimakkata, pakaa hapo hapo Maka, hapo kukaa kwako Maka ni khair. Inaambiwa kwamba ilikuwa Maka anawasaidia sana watu wanyonge walikuwa wakiadhibiwa, anawasaidia sana, na alikuwa vile vile akihamisha habari kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maendeleo waliopo ya Waislamu waliobaki Maka ambao walichelewa kuhajiri. Katika muhajirina alikuwa yeye ni wa mwisho baada ya kuhajiri yeye, baada ya kuhama yeye Maka, basi baadaye tena ikawa ndo si muda mrefu Maka ikawa imetekwa, imekuwa katika mikono ya Waislamu, hakuna tena hijra. Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiallahu anhu vile vile alihudhuria katika vita vya Hunain. Nakumbuka tulimtaja kule nyuma katika vita vya Hunain na katika waliokuwa waliosubiri pamoja na dhiki waliipata Waislamu kutokana na vita vilivyokuwa vigumu, na wengine wakaasha kutokana na wale Waislamu dhaifu dhaifu. Lakini baadaye Bwana Mtume akamtuma Al-Abbas apige ukelele, awaambie warudi wale waliokuwa wamerudi nyuma katika mstari wa vita, na kweli wakarudi, jeshi likazidi kuwa na nguvu, wakashindwa makafiri. Al-Abbas bin Abdul Muttalib alikuwa na hiyo sifa ya kwamba alikuwa na sauti kubwa inafika mbali. Akisimama katika mlima usiku tafuta wanawe, anapiga kelele wanawe akiwa kwa eneo mbalimbali, wanasikia sauti ya baba yao wanakuja. Huyo Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Lakini katika watoto wake maarufu, watoto 10, watoto wake maarufu ni huyo Abdullah bin Abbas, huyo tulimtaja hapa, na mwingine ni Al-Fadhl bin Abbas. Kafariki Al-Abbas bin Abdul Muttalib katika mwezi wa Rajab, katika siku kama hii ya Ijumaa, katika mwaka wa 33 Hijiria. Bwana Mtume swalla salam alisema, man adha ammi faqad adhani, alimfanyia adha ami yangu akamfanyia uadui ami yangu, basi kanifanyia mimi. Fa innamal ammu swinu abihi. Hii mara nyingi tunahitaji hadithi al-ammu swinu abihi, yani ami ni mfano wa babake, yani kama vile mkirimu baba na ami yako vile vile mkirimu. Katika mwaka wa Amu Ramad, unaitwa mwaka ambao kulikuwa na njaa sana kule Madina, kwa sababu ukame, mpaka ikawa upepo pia ukija unarusha michanga kana kwamba rangi ya jivu jivu, hakuna baraka kabisa. Watu wakaa na njaa, ilipatikana njaa kwa kiasi kubwa sana, kama miezi 9, mpaka ikabidi Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu aombe misaada kwa jirani Misri kule, kwa magavana waliopo na Sham. Ikawa misaada inakuja kusaidia watu Madina. Pia tunataka tukumbushe tu jinsi ya Amir Mu'minin Umar alivyosimama katika msimamo mzuri katika shida kama hii. Wakati ilipotokea njaa hiyo, alipita katika kutembea tembea Al-Faruq Umar Amir Mu'minin radhiallahu anhu kukagua hali za raia, akamkuta mama mmoja watoto wanalia na yeye kachemsha chombo kiko motoni. Kuja kuangalia, inaambiwa alikuwa amechemsha mawe, hana chakula cha kupika. Akauliza, kwa nini ukaweka mawe? Akasema sina chakula bwana, watoto hawa na wadanganya danganya kana kwamba chakula kitaiva, ili kwa tamaa yao na mpaka uje usingizi walale. Amir Mu'minin aliondoka kenda mpaka kwake kule, kwa bahati kuna hazina iliyobaki ya chakula, alichukua mwenyewe, kawa anabeba mzigo wa chakula kumletea mwanamke huyu. Nataka kusaidiwa, akatokea mtu kutaka kumsaidia, mimi nitakusaidia Amir Mu'minin, ambaye haiwezekani, wewe huwezi kusaidia mkuchukua madhambi yangu, utaweza kuchukua mzigo wangu tu. Akaleta mpaka pale kumsaidia. Hii inajulikana ilitokea katika Amu Ramada mwaka wa 18 wa Hijiria, wakati uongozi ni wa awamu ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sasa hapa katika hali kama hii ikawa Waislamu wakaamua kuomba mvua kwa sababu ukame umezidi, wakasimama Ndio akaomba Al-Abbas bin Abdul Muttalib yeye aombe dua kutokana na jinsi walivyotawasali na yeye wale uongozi wakati huo wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Wasema, ya Allah, sisi tulikuwa tukitawassal na mtume wako wakati alipokuwa yuko hai, kafariki, sasa tunatawassal na ami yako. Kwa hiyo akaomba dua Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Mwenyezi Mungu ajalie, akatua mvua ikashuka, njaa ikaondoka. Haya tunataka kueleza tu kuhusu huyu Al-Abbas bin Abdul Muttalib, umuhimu wake na kwamba mwanawe ndio huyu Abdullahi, na hadithi zilizopokea kama nazo ni nyingi kama tulivyotaja. Sasa twende katika mlango wetu, babu tasmiyati wa tasatturi inda aljimaa. Hapa tunazungumzia adabu jimaa. Kuna adabu maalumu. Tukisema adabu tunakusudia zile taratibu zilizowekwa kwa jambo fulani. Kuna utaratibu maalumu na adabu maalumu za mtu anapokwenda kuingilia mkewe, anakwenda kufanya jimai. Kwa hiyo sio kwa mambo ya kwenda kiholela tu, kwa sababu kumwingilia mke nako pia ni ibada. Sasa katika haya mambo nimeorodhesha baadhi ya mambo ambayo umetaja watu wa fiqhi na mengine yamo katika sunna, katika adabu jimai. Kwanza akataja babu tasmiyati, mlango wa kupiga bismillah. Wakati anapokwenda mtu kumuingilia mke ni sunna kupiga bismillah, na vile vile kujistiri inda aljimaa, hiyo kujistiri itakuwa ni wajibu. Bismillah inakuwa ni hivi bismillah, hakuna maelezo zaidi, hakuna bismillahir rahmanir rahim na maana ni bismillah tu. Na kuna baadhi ya maeneo bismillah inakuwa bismillah tu kwa kifupi, kama vile unapokwenda kuingia kujisaidia katika sehemu ya Baitul Khalai unapiga bismillah tu, unaingia kwa mguu wa shoto. Na vile vile unapokuwa unakula chakula bismillah tu, hakuna maneno mengi ndani yake. Yako maeneo maalum ambayo hayo ni bismillah kwa mukhtasara tu. Na vile vile hata ukiingia msikitini bismillah peke yake, ila kuna dua ambazo baada ya bismillah ndio unazosema, lakini haikupokewa bismillahir rahmanir rahim kama vile unapokuwa unaswali salatul isha. Hii inakuwa mukhtasara tu. Na hapa pia katika kumwingilia mke ni sunna kupiga bismillah, ndio anavyosema hapa, ataeleza faida yake nini. Na mwingine miongoni mwa ambayo ni katika adabu jimai ni kunuia, kutia katika nafsi yako nia kwamba wewe unafanya jambo hilo jambo jema na lengo lako ni zuri, kwa sababu lengo la kufanya hivyo kwanza kuidhibiti nafsi yako isiwe na matamanio ya mambo ya haramu, na vile vile kudhibiti nafsi ya mwenzio ulionaye asitamani mambo ya haramu, na vile vile kutaraji kama inapatikana kizazi kitaweza kusaidia katika kuendeleza ule usemi wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kujifahirisha siku ya Kiyama kuwa na idadi kubwa ya watu. Haya mambo makusudi yao ni hayo, sio tukusudio kutaka kuoa au na kufanya kitendo hilo kwa sababu ya kuridhisha nafsi yako tu. Iwe ni nia hiyo, kwa sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa fi budhi ahadikum sadaqa, katika kumuingilia mke pia ndani yake ni sadaka. Kwa hiyo lazima uwe una nia hiyo ya kufanya sadaka, pia ni hilo ni ibada na haitakiwi kupuuzwa. Nyingine katika adabu aljimai asema adamu aljimai fil amakin almakshufa, kuacha kufanya jimai katika sehemu ambazo ziko wazi wazi, kila mtu anaweza kaona au watu wakasikia maneno yenu unayasema. Haya mambo yatakiwa Muislamu ajihifadhi nayo. Na vile vile kutoa siri ya mke au mke kutoa siri ya mume, na kumlazimisha mke katika kufanya jimai katika hali ambayo hayuko tayari, hiyo katika adabu jimai. Na kuna kitu kinaitwa mudaaba, yani kutafuta zile vitangulizi kabla ya jimai, ili awe mtu unayefanya naye jimai awe yuko tayari kuhitaji kitu hicho. Na vile vile katika adabu jimai tumeambiwa katika fiqh, baada hapo, baada tendo hili kwenda kukidhi haja ndogo, kusafisha ile njia ambayo yametoka manii. Sasa uhakikishe unapokwenda kukoga huna kitu kilichobaki katika mwili.
Na vile vile anaambiwa na watu wa fiqh wanasema katika adabu jimai pia kufanya Lailatul Jumaa, kuikusudia hasa Lailatul Jumaa kwa ajili ya kufanya tendo hilo, kwa sababu tumesema huko nyuma, tuliwahi kusema jambo zuri, jambo la kheri linafanywa katika siku nzuri na siku ya kheri. Kwa hiyo hili ni tendo zuri ambalo Allah anaridhika nalo, madhali lipo katika njia sahihi, basi pia lifanywe katika kipindi kizuri kama Lailatul Jumaa. Ndio maana unaona watu wengi wanapofanya akdi wanafanya usiku kama huo kwa lengo la kutarajia ibada hiyo mojawapo. Na kuna jambo jingine jipya hili ambalo nazungumzia, watu walifikiri labda ni utamaduni tu, ni kutumia kitambara katika jimai, kutumia kitambara hilo katika sunna. Bibi Aisha radhiallahu anha kafundisha wanawake wenzake wahakikishe mtu anapofanya jimaa na tambara, kwa sababu kuna maji machafu chafu atakayotoka, iwe kuna tambara la kutumika lake yeye na yule mwenziwe. Haya tumeyataka tukuyataja hapa katika mambo ya adabu jimai ambayo yamo katika sunna, wasije wakadhani watu wengine kwamba labda yametungwa na watu au yametengenezwa na mzungu wakaona ni maendeleo, sisi Waislamu hatuna. Hapana, ni mambo ambayo kwamba yamo katika sunna. Tunaendelea na hadithi nambari ya 3275 ambayo kwa vitabu vingine 2774. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law anna ahadakum ata idha ata ahlahu qala bismillah. Unaona, bismillah kwa mukhtasari ni bismillah, pia hakuna maneno zaidi ya hapo. Alafu ndio nakuja dua bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bismillah, kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Lau mmojawapo katika nyinyi akifanya tendo la ndoa akamwingilia mkewe akasema bismillah allahumma, na kuomba dua, Mola wetu wa haki, jannibna shaitan, tuweke mbali ya shaitani, wajannibi shaitana, na mweke mbali shaitani na sisi, ma razaktana, kile tutakachotuzuku. Maanake asije akawa katawala tendo lile la ndoa na vile vile akashiriki katika kumshawishi mtoto atakayepatikana. Fa in qudira bainahuma fi dhalika waladu, pakikadiriwa katika tendo hilo, ikiwa Allah akakadiria kupatikana kizazi mtoto, basi lan yadhurra dhalika alwalad ash-shaytan, yani shaitani hataweza kumdhuru mtoto huyo abadan, milele. Rawahu jamaa illa Nasai. Hapa wamekwenda watu kutafuta madhara gani ambayo yanaweza kuyafanya shaitani kumdhuru mtoto. Maneno mengi yamesemwa, wengine wanasema kwamba tukitoa wasiwasi, ama wasiwasi ni kitu cha kibinadamu, lakini kitakachoambiwa huwa hatamdhuru shaitani ni kule kuweza kumtawala shaitani na kumtoa katika dini yake sahihi akamtia katika dini mbaya. Sasa kwa maana kwamba kuna hatari kubwa kuacha kutumia adhkari katika tendo kubwa kama hili, kufanya kizazi baadaye kinapotea. Na kuna maneno mengine wanasema, tumeona katika vitabu vingine nasema kwamba kumwepusha mtoto na Ummu Sibyan. Unasema kuna jini linaitwa Ummu Sibyan, huyo ni jini maalum ambaye ana wakusudia watoto tu. Basi na akishamdhibiti mtoto kwa saa zote, mtoto analialia saa zote, mtoto anakuwa hana raha, yaani dawa yake likitokea ile ni kama hizi adhkari zilizotajwa zinazuia hali kama hiyo, na vile vile mtoto kufanyiwa ruqya ikitokea hali kama hiyo. Kuna hadithi inasema kullu ibn adama yat'anu shaitanu fi batni, kila mwanadamu akizaliwa mtoto shaitani anamkita katika tumbo lake, hina yulad, wakati anapozaliwa mtoto, illa Maryama, Isipokuwa Maryam ndio hakufanyiwa hivyo na mwanawe. Wakasema hapa inakusudiwa kwamba tu hakufanyiwa hivyo yeye, si kwamba yeye ndio peke yake ndio kahifadhiwa, watu wengine wakahifadhiwa, la, kwamba hakufanyiwa hiyo sheitani mchezo kama huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumhifadhi Maryam na mwanawe. Haya mambo yamo katika hadithi, lakini habari ya Ummu Subyani hii imeongezwa sana watu kuifanya kama kuna jini mkubwa anaitwa Ummu Subyani, sijui sababu kitu Ummu Subyani katika fiqh imo na katika hadithi imo, ni kwa sababu kwamba yeye anaandama sana watoto. Ikiwa mzazi alipomwingilia mkewe hakusoleta dhikri au mtoto hafanyiwi ruqya, basi Ummu Subyani atawala, yani huyo sheitani maalumu kwa ajili ya watoto, mshawishi mtoto kumtia hofu, mara namuona anaogopaogopa, mara analialia. Sasa dawa yake ikitokea hali kama hiyo, mtoto kufanyiwa ruqya, kusomewa mtoto maana ruqya kama zile adhikari ambazo zipo katika ruqya, kumsomea muawadhataini na sura Ikhlasi na mengineyo ambayo kwamba waweza kusoma, si kwamba mpaka uite watu tena waje wakusanyike, aje Jamali na watu wake full team, kuna ruqya. Haikusudii hivyo. Nakusudia ruqya kumsomea mtoto wako pale, itakuwaje bwana mwanao hata siku moja hujakaa kumsomea? Yote ni kwa mbali na kusoma Qur'ani. Kama mtu hana Qur'ani katika kifua chake, hata muawadhateni hana, basi huyo ni mushkil. Sasa hiyo haiwezekani mwanao mpaka anakuwa mkubwa hujamfanyia ruqya siku moja. Ni mambo ambayo kwa yametakiwa ni katika sunna. Naam. Tunaendelea na hadithi inayofuatia katika nini? Katika adabu jimai, baada tasmia 3276. An Utbata bin Abdi Sulami. Huyu ni sahaba bwana Mtume sallam, lakini si maarufu sana, kwa hiyo ana hadithi kidogo tu. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha ataa ahadukum ahlahu, anapoingilia mmoja wenu mke wake, basi faliyastatir, ajistiri. Kuambiwa faliyastatir, ajistiri, si kwamba ajistiri yeye tu, na huyu mwenziwe pia ajistiri. Wala yatajarrada, kwa maana hii inafuatia, wasiwe wako wazi wazi, hawana nguo. Tajarrud al-iraini, kama vile punda wawili wamegaragara, wanafanya tendo mbele ya hadhara ya watu. Kwa hiyo haitakikani Muislamu kufanya kama hivyo. Katika adabu jimai kuna moja ambalo pia tumesahau kulitaja, ni kwamba mtu akiwa yuko mbali na nyumbani kwake, akiwa katika safari, inatakiwa atoe taarifa kwamba mimi niko njiani nakuja, sio kuingia tu ghafla nyumbani. Sasa tumalizie, tuendelee na hadithi yetu. Idha ataa ahadukum ahlahu, anapomuingilia mmoja wapo katika nyinyi mke wake, faliyastatir, ajistiri, sio yeye tu, na huyo mwenziwe na ajistiri. Kwa nini? Wala yatajarraa, wasikae hivi hivi tu bila nguo. Tajarrud aliraini, kama vile walivyokuwa kwa wazi wazi punda wawili. Punda havai nguo, ndio maana akawa kwa wazi wazi, na pia wanaweza kufanya katika hadhara ya watu. Kwa hiyo yatakiwa Muislamu ajistiri na vile vile awetumie nguo. Kuna utaalamu unaofanywa kwamba watu wanafanya tendo kama hilo, kuna jigugu kubwa analojifunika. Kwa hiyo hata akitokea mtu ghafla hawezi kuwaona. Hizi ni katika adabu aljimai ambazo lazima tuzungumzie. Hadithi hii hapa chini ya 66, rawahu Ibn Majah wa dha'afahu, ndio hiyo. Rawahu ngapi? 66. Hapa chini kuna kaipokea Ibn Majah katika Sunan, lakini ikaambiwa, nafikiri nyote na kale zetu zinafanana. Sasa wadha'afahu al-Allama al-Albani, al-Imam al-Albani rahmatullah alayhi akasema Kwamba hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii ni dhaifu. Lakini katokea Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Harari, mwanazuoni mmoja wa somo la hadithi katika karne zetu hizi, lakini muda huu nadhani kishafariki. Alitunga kitabu kizuri sana ambacho ni sherehe ya Sunan Ibn Majah. Kitabu kuna volume zaidi ya 10. Ni kitabu kizuri sana kusherehe hadithi za Sunan Ibn Majah. Na kuangalia huko nyuma hakuna kitabu ambacho kilikuwa na sherehe kama hiyo za watu wa zamani, lakini yeye kwa Allah akampa taufiki, ingawa yupo katika karne yetu hii, lakini kaweza kutunga kitabu kama hicho. Ni kitabu kizuri sana, na hii asili yake ni Muethiopia, anaitwa Muhammad Al-Amin Al-Harari Al-Ethiopia rahmatullah alayhi. Anasema hadithi hii sio dhaifu, ni hasanun ghairihi. Hadithi hii kwa sababu gani? Ina ushahidi vile vile. Hapa akasema kaipokea nani? Kaipokea Utba bin Abdi As-Sulami. Lakini vile vile hadithi hii anasema kaipokea vile vile Ibn Mas'ud, na ipo katika Al-Bazzar, katika Sunan Al-Bazzar, kaipokea Al-Baihaqi katika Sunan. Kwa hiyo kaipokea kwa njia nyingi, na sisi tunasema kwa mujibu tulivyosoma katika Nukhbatul Fikr kwamba hadithi ikiwa ina njia zaidi ya moja na udhaifu wake sio mkubwa, basi hadithi inapanda daraja, inatoka katika daraja za udhaifu inakuwa katika hasan li ghairi. Kwa hiyo Sheikh huyu rahmatullah alayhi Al-Harari anasema kwamba hadithi hii bwana ni hasanun li ghairi, sio dhaifu. Hapa kwa mujibu wa maelezo yake Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi aliangalia sanadi moja tu, sanadi nyingine hakuwahi kuipitia na akawahi kutunga kitabu. Inatokea wakati mwingine namna hii mwanazuoni akafanya kitu kwa haraka haraka, ikawa hakuwahi kufanya uraja, kitabu ikawa tayari ishaenea katika mikono ya watu. Lakini hadithi hii sio hadithi dhaifu, basi bali ni hasan li ghairi. Lakini tutukumbishane kwamba siku hizi kuna watu ambao kwamba hawataki kufuata taratibu za hadithi, na hiyo ndio swala ambalo linasababisha watu wagongane mara kwa mara. Hadithi inaweza ukaambiwa hii ni dhaifu, lakini ina njia nyingine, lakini yeye haraka haraka dhaifu, kwambia tu haraka haraka dhaifu, basi hataki kuangalia mengine tena, wakati kumbe hadithi ina njia nyingine inaondoka katika daraja ya udhaifu, inaingia katika daraja la hasan li ghairi, na inakuwa ni hoja. Ujue kwamba hadithi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuyapoteza maneno ya Mtume haraka haraka ni hatari. Kama wewe unaona ni hatari kumsingizia Mtume maneno, vile vile ni hatari kuyapoteza maneno ya Mtume ukawa uyatilia thamani. Kama juzi Jamali wewe sijui uliletea message, bwana mmoja anazungumza, anataja hadithi wewe katika mtandao, akaandika hadithi kadha, anachora, kaandika hadithi anachora, lam yarid, lam yarid. Wakati mwingine anazungumzia lam yarid, asema haikupokewa, kumbe hadithi imepokewa lakini dhaifu, bado haijakuwa na hoja kuambiwa lam yarid bwana. Kaja mwisho akaenda akadhaifisha hadithi, akasema lam yarid kamwe, akasema hadithi hii naye ni lam yarid, kumbe hadithi yenyewe ni hasan li ghairi, imekubaliwa na hata Sheikh Al-Albani vile kaikubali. Sasa haiwezekani kuwa ni wakali sana katika kuzikataa hadithi wakati hadithi yenyewe nazo ni sahihi au ni hasan, ukazikataa haraka haraka. Hii ni dhulma, umedhulumu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utafasiri vipi Qur'ani? Na bila Qur'ani utaeleza vipi dini watu? Kwa hiyo tujihadhari sana katika mambo haya ya kuangalia angalia kauli za watu kwa kutegemea kauli ya mtu mmoja, uangalie na wengine vile vile wanavyosema nasema nini. Kwa hiyo hapa Sheikh Muhammad Amin ameipitia hadithi na akasema hadithi hii bwana ni hasan li ghairi, sio dhaifu. Hiyo ya Abd bin Abd, Utba bin Abd. Tunaendelea na kumalizia hadithi hii ya nambari 3277. Nasema An Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wat-ta'arri, iyyakum wat-ta'arri, jihadharini na kukaa bila nguo, kuvua nguo. Iyyakum wat-ta'arri, jihadharini na kukaa bila nguo. Fa inna ma'akum, hakika pamoja na nyinyi, yanayosuhubiana na nyinyi daima mnapokuwepo na anakuwepo, man, mtu ambaye kwamba la yufariqukum, hatengana na nyinyi, hawi mbali na nyinyi, illa isipokuwa katika hali hizi, inda alghaiti, wakati wa kukidhi haja. Unapoingia haja pale, yeye haingii. Kuna malaika maalum anakufuata, akaandika thawabu, akaandika dhambi, anakufuata ulipo. Wakati huo yeye ukiingia sehemu kama hizo chafu, yeye haingii, na pia hataki kuona katika hali hiyo ya kuwa huna nguo. Malaika ni kiumbe ambaye ana haya sana. Kwa hiyo akasema fa inna ma'akum man la yufariqukum illa 'inda al-ghaib, ambaye yuko pamoja na nyinyi kuna kiumbe ambaye ni malaika, hatengani na nyinyi, hawi mbali na nyinyi isipokuwa mnapokuwa katika mahala pa kukidhi haja. Wa hina yufdhi rajulu ila ahlihi, na vile vile wakati anapokuwa anamwingilia mtu mkewe, sababu pale itakuwa mtu hana nguo, yeye hakai kushuhudia mambo kama hayo. Huyu ni mtu mwema, huyu ni kiumbe mwema, kwa hiyo hahudhurii katika sehemu kama hizo. Katika sehemu zote ambazo kwamba mwanadamu anaruhusiwa kuvua nguo kama hapo, na vile vile katika kukoga, qadai haja, katika kukidhi haja, inda aljimai, vile vile hapo malaika huyo mwema anajiepusha na nyinyi, lakini kwa kawaida hakuruhusiwa kuwa mbali na nyinyi, anakuwa mbali na nyinyi kutokana na hali kama hiyo. Anasema fastahyuhum, basi muwe na haya kumuona haya yeye. Fastahyuhum, au waoneni haya viumbe hao. Waakrimuhum, na waheshimuni, watukuzeni, kwa sababu wao wanakutukuzeni nyinyi mpaka kuona uko katika hali ya faragha hasogei, na wewe ndio umuheshimu. Kwa maana kwamba haitakikani Muislamu kukaa mara bila nguo, kuona kawaida. Unaona bwana, mtu anakaa tu mahala ambapo kwamba hana lazima, anakaa bila nguo, haitakikani. Au anakwenda eti katika mahala pana mahala pa kukoga, basi kwa vile kwa peke yake anavua nguo kaogelea peke yake bila nguo. Si katika taratibu za sunna hizo. Uvae nguo kustiri, alafu ogelea, ukatazwa, lakini uwe huna nguo kabisa tu eti kwa kuwa hakuna anayekuona. Malaika anakuona, anaondoka pale. Sasa mtu aweza kauliza pengine, amini hayupo hapa, angalau akauliza. Sasa kama yeye hayupo, ndio vizuri itakuwa haandiki madhambi. Sasa yeye hayupo, sasa ndio kushakuandikia madhambi, ile kwamba ushamuondoa wewe tayari ushaandikiwa dhambi, na yale unayatenda kajua, kishafahamu wewe unavua nguo kwa ajili ufanye nini. Kwa hiyo unaandika madhambi tayari, kishajua tayari. Akija ukishavaa nguo kahudhuria pale anakuandikia madhambi. Si sababu ya kwamba mbona hayupo ataweza vipi kuandika madhambi, kwa hiyo nivue nguo kusudi asije hapo. Hai, hiyo sio hoja, hiyo sio hoja. Hapa inaonyesha umuhimu wa mtu kwamba si sera ya Kiislamu, si tabia ya Kiislamu kukaa bila nguo bila sababu sababu kama hivyo anakoga inda aljimai, na vile vile inda aljimai kuna taratibu yake maalumu, si kukaa waziwazi. Vile vile anapokwenda haja inabidi awe hapa, lakini sio ovyo ovyo tu. Unaona bwana, kukaa mtu aone tena, wengine wanakaa mwenzie kwa huko kwa huko, wanazungumza huko na huko, wote wamevaa. Hawa si akhlaq za Kiislamu.